Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza YouTube channel online. Karibu katika mahojiano maalum ambapo leo hii tutakuwa na Bwana Yusuf Kaiza Makame ambaye ni mbunge wa jimbo la Chake Chake. Bwana Yusuf, karibu.
Asante sana.
Asante sana. Bwana Yusuf, hali ya kisiasa hususan vyama vya upinzani Zanzibar unaionaje kwa sasa?
Naam. Kwanza nakushukuru ndugu mtangazaji kwa kupata fursa hii ya kufanya mahojiano na mimi kama mbunge wa jimbo la Chake Chake. Lakini suala la hali ya kisiasa, of course niseme kwamba inaenda vizuri, lakini kwenye uspesifiki wake ulioniambia kwamba kwa vyama vyetu vya upinzani, kwa sababu mimi binafsi natoka kwenye chama cha upinzani ambacho ni strong opposition kwa upande wa Zanzibar. Vyama vyote sasa hivi vinajipanga kwa ajili ya kuenda kwenye uchaguzi wa 2020, na naamini kila chama kina mipango yake na mikakati yake ya namna ya kuingia kwenye uchaguzi wa 2020. Kama tunavyojua kila chama kina dhamira ya kushika dola, na ndio maana au na ndio dhumuni kubwa la chama chochote cha siasa nchini. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu vyama ni vya kitaifa, lakini tunazungumzia zaidi kwa upande wa Zanzibar, kwa maana ya vyama hivi tunavyovizungumza leo, tukizungumzia upande ni kwa maana ya kwamba huku tuna serikali yake. Kwa hiyo vinajitayarisha, naamini kwamba vinajitayarisha kama ambavyo sisi tunajitayarisha na uchaguzi sisi CUF wa nchi 2020. Lakini viko vyama ambavyo pengine vinajitayarisha kwa kufanya chaguzi kwa kuweka safu zao za uongozi vizuri ili kwenda kuingia kwenye huo uchaguzi vikiwa na safu njema ya uchaguzi au timu zao za ushindi zikiwa vizuri.
Umezungumzia suala la kwamba unatoka chama cha upinzani ambacho ni strong CUF Zanzibar. Je, unaitazamaje CUF ya 2015 au 2010 na CUF ya sasa ambayo imemeguka baada ya upande unaomuunga mkono aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kuondoka? Je, ndiyo CUF ile ya miaka ile na ya sasa?
CUF itabaki kama CUF, yani CUF itabaki kuwa CUF tu, lakini suala la kusema ya wakati ule yani tunazungumzia wakati katibu mkuu ni Maalim Seif au tunazungumzia 2010 na 2015 na huko nyuma, na suala la kutokea kwa mgogoro na sasa CUF tunayo revitalization ya CUF ilivyoanza. Kimsingi mimi nataka niseme kwamba hakuna jambo ambalo halina hasara na faida zake. Kila jambo lina hasara na lina faida zake. Of course, suala la mgogoro wa chama chetu limekigharimu chama. Huo ni ukweli. Yaani hapana mtu ambaye hatosema kwamba mgogoro huu umekiimarisha chama, mgogoro huu umekidhoofisha chama chetu. Lakini it is our time kujipanga kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kuwa imara kama kilivyokuwa mwanzo. Wapo waliotumia fursa yao ya kikatiba kwenye mgogoro huu baada ya maamuzi ya mahakama kuchagua chama chengine cha siasa. Lakini wako ambao sisi tunaamini, tulioamini misingi, tulioamini historia, tulioamini itikadi, tulioamini sera na tulioamini shabaha ya CUF katika kuasisiwa kwake miaka ya 90, basi tunaona bado CUF ndio chaguo letu na ndio chama pekee mbadala cha upinzani ambacho kina dhamira chanya kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuwa ni chama mbadala kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania kwa ujumla wake. Lakini kuondoka kwa katibu mkuu Maalim Seif hakufanyi chama, yeye ni binadamu kama binadamu mwingine, na yeye ametumia uhuru wake wa kikatiba.
Alipoona kwamba sasa hivi au kwa wakati huu hawezi tena kubaki kwenye CUF, ameamua kwenda kwenye chama alichokipenda mwenyewe, na huo ni uhuru wake kama ulivyo uhuru wa mtu mwingine wowote wa kufanya maamuzi hayo. Choice ya kuchagua ni yake. Sasa wako waliomfuata pengine wamemfuata kwa sababu zao wenyewe, mimi sitaki niwasemee hao, lakini kwa wale tulioamini, na narudia tena, kwa wale tulioamini kama CUF, tukaamini misingi na historia, tukaamini shabaha na sera, tukaamini itikadi, bado tutaendelea kukitetea na kukipigania chama cha CUF kwa siri na dhahiri popote pale kwenye nchi yetu na nje ya mipaka ikihitajika.
Mheshimiwa Kaiza, umezungumzia suala la mikakati kujipanga kuelekea 2020. Mpaka sasa hatujui mikakati yenu CUF au mmejipangaje kuelekea 2020. Na je, unaionaje ACT Wazalendo kimuoni wako, na ambayo ni chama ambacho kimekuwa mbadala kwa viongozi waliokuwa viongozi wa CUF na wanachama wa CUF? Pia unaionaje ACT Wazalendo?
Mimi kwanza niseme kwamba suala la mkakati ni siri. Ukizungumzia suala la mkakati kwenye taasisi ni siri ya taasisi, na hudhibitiwa siri hiyo na viongozi husika au kamati maalum. Kwa hiyo nadhani wakati ukifika tunaweza tukasema ni nini, na kuna mikakati haitajwi ya ushindi mpaka pale mnamaliza na mnapata ushindi. Nobody knows kwamba kulikuwa na mkakati huu. Iko mikakati ya kuwekwa wazi na iko mikakati haiwezi kuwekwa wazi. Kwa hiyo at the time comes, huko tunakoenda nafikiri ile ya kuwekwa wazi ambayo ya kufanyiwa kazi na wanachama na wananchi wa kawaida, wapenzi wa chama chetu, itawekwa wazi. Lakini hiyo mingine ya siri ya ushindi inabaki kwenye taasisi. Lakini suala la kwamba la ACT hili, mimi sitaki nizungumzie sana vyama vingine. Kimsingi tunajua kwamba wao wana mipango yao. Wao ni chama cha siasa na mikakati yao na mipango yao. Na mimi sio changu hicho, sio chama changu hicho. Kwa hiyo mimi sitaki niwasemee kwa sababu sio msemaji wao. Kwa hiyo wao nafikiri wakipata fursa na wao viongozi wao kufika hapa wanaweza wakasema yale ya kwao.
Kwa bahati nzuri umekuwa mbunge na hususan umekuwa mbunge kwenye jimbo ambalo liko mjini kabisa au ndo mji wa Pemba Chake Chake, lakini umekuwa mbunge kwa kupitia chama cha wananchi CUF kwenye miaka 5 ambayo inamalizika sasa. Tafsiri ya lile la wananchi kukupa ridhaa yao kukuchagua, unaitazamaje kwenye uchaguzi wa 2020? Je, utashiriki tena kugombania CUF au utashiriki au utaachia nafasi wengine? Kwa sababu chama kina mgogoro na inaonekana kabisa wananchi wengi wametoka kwenye chama chako cha awali. Kwa mujibu wa ziara tulivyokuwa tunaona viongozi wa vyama hivi wamekwenda ACT Wazalendo. Tafsiri hii huoni kama inaweza kukunyima ushindi 2020?
Mimi binafsi naamini kwenye kushinda. Na nimechagua siasa, sikuchagua kwa jokes, kwa matani kwamba naenda. Mi siendi kushiriki, huwa naenda kushinda. Ninapokwenda kushindana, naenda kushinda. Kwa hiyo jambo hili la 2020 vipi nitagombea? Mimi tuombe uhai, tuombe afya. Na nitangaze wazi kwamba nitagombea nikiwa hai, nikiwa na afya, nikiwa na akili timamu kama nilivyo. Nitagombea ubunge jimbo la Chake Chake kupitia chama changu hicho cha CUF kwa sasa. Sasa suala la uchaguzi ni namba. Uchaguzi sio shangwe, wapi wameenda, wapi wamefuata wangapi. Uchaguzi ni namba. Na uchaguzi ni, na kura ni siri ya mwananchi kwenye kituturu chake. Huwezi kutoa majibu ya uchaguzi kwa sababu ya shangwe na vigelegele. Uchaguzi always ni namba, na Namba hizi zinakuja baada ya campaign. Ni vipi umewashawishi wananchi? Ni vipi umewatongoza wananchi wakukubali na sera zako? Kwa maana ya wewe binafsi kama mgombea, lakini kwa maana ya taasisi kama chama. Kwa hiyo sasa hivi mimi najiona nina fursa na nina nafasi kubwa ya ushindi kuliko mtu mwingine wowote
Ni kitu gani labda kinakupa hamasa hizi kuamini hivyo?
ambaye si mbunge. Yaani kimsingi kinachonipa hamasa ni kwamba mimi ni existing, niliopo, ni mbunge niliopo, na ushawishi na nazijua mbinu nilizofikia ushindi. Once anayekuja mwingine anatafuta mbinu, mimi najua mbinu za uchaguzi za kutafuta ushindi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba mimi nitaendelea kuwa mbunge wa jimbo la Chake Chake na nitashinda. Na what I promise wewe kama mtangazaji na wanaonisikiliza, sawa, wawe na dhamira, wawe na dhamira, nasema kwamba kusikia kwamba mimi nitatangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Chake Chake 2020. Whatever kuna migogoro iliyotokea, migogoro nimesema kwamba hakuna jambo ambalo halina faida na hasara. Baadhi ya wakati inaweza ikatokea migogoro ikakuimarisha zaidi kwenye taasisi au kama mtu binafsi. Within your families unaweza ukapata mgogoro ukakuimarisha, yani ukakutafutia mbinu bora za kuweza kutoka kwenye matatizo uliokuwa unakumbana nayo kwa muda mrefu. Lakini jambo hili utakumbuka kwamba mimi nimekuwa kiongozi kwenye CUF, si tu mbunge. Tokea huko nilikotokea nimekuwa kiongozi, na naamini kwamba nina ushawishi mkubwa kwa vijana, na naamini nguvu kazi kubwa na wapiga kura wengi, hasa jimbo la Chake Chake ambao population yake inafikia tena sasa hivi watu 41,000. Kwa hiyo ukiangalia namba ya wapiga kura, watu wasiozidi 10,000 kwa walioandikishwa 2015 kwa daftari, kwa mujibu wa daftari lile la kuandikisha, na wanaopiga kura almost ni watu 8,000, 7,000, around 8,000. Namba kubwa 60% ni vijana, 30% ni wanawake na asilimia ndogo ni wazee. Naamini nitawafuata hawa, nitawaeleza kwanza nilichokifanya, si tu kwa sababu ni mbunge, lakini nitawaeleza nilichokifanya kwa muda mfupi ndani ya jimbo la Chake Chake wa miaka 5. Pengine nikieleza niliyoyafanya, na kwa sababu ni tangible, yanaonekana, yatanisaidia mimi kufikia hayo malengo yangu ya haraka ya kushinda uchaguzi.
Mheshimiwa, tukitoka hapa lakini tunafahamu kwamba siasa ni mkakati ambao unatengenezwa mapema sana. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia viongozi wa ACT Wazalendo, wa chama cha wananchi CUF wakifanya ziara katika maeneo mbalimbali. Umesema hapa kwamba utakwenda kuambia wananchi ulichokifanya kwa muda mchache. Huoni kama 2020 inakaribia until mpaka sasa hujawafuata? Je, ukiwafuata unadhani kweli wanaweza kukuamini kwa haraka hivyo?
Let me, siendi kuambia kitu inside the box. Nawaambia kitu ambacho wanakitumia. Si suala la kwamba naenda, hii ni binadamu, sisi ni binadamu, unawakumbusha. Lakini nilivyovifanya ni wanavyovitumia sasa hivi, wanavitumia wao kwenye maisha yao ya kila siku. Tukizungumza umeme, kama nimewapelekea vijiji kadhaa umeme, wanautumia wao. That's why nimekwambia ni tangible, vinaonekana, vina athari chanya kwa wananchi wenyewe. Kama ni daraja au ni vidaraja, wanavitumia wao. Kama ni madrasa, wanaitumia wao. Kama ni njia, wanaitumia wao. Kwa hiyo kama ni shule nimejenga, wanaitumia wao. Kwa hiyo hivi vitu ni tangible, brother.
Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kuwakumbusha watu, inawezekana wengine au kuna kijiji hakikufanikiwa kwa sababu suala la maendeleo ni continuously. Sawa? Halisimami kwamba eti leo litasimama kesho, halisimami. Suala la maendeleo ni systematic, inaenda tu, ni continuously, ipo tu kila siku ina nini. Kwa hiyo ni mambo haya mambo yapo, wao wanayatumia kila siku, yana athari kwao niliyoyafanya, kwa sababu siongelei kumpa mtu pesa ya mkononi, naongelea kitu, naongelea skuli, shule kwa maana, naongelea huduma zina vitu vinavyopata wanavyovitumia wao, umeme, naongelea maji, naongelea njia na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo siongelei kitu pocket money kwamba nakukumbusha kwamba nilikupa 10,000 kwenye ubunge wangu, no. Na kuambia kwamba nilijenga daraja hii, nilijenga madrasa hii, nilijenga skuli hii. Skuli hiyo ninapokwenda kusema ipo jimbo la Chake Chake kwenye eneo fulani ambalo watu watakumbuka rahisi. Kwa maana hiyo mimi naamini kwamba ni mbunge ambaye nimefanya mengi kwa wakati mfupi, ingawa chama kilikuwa kiko kwenye migogoro. Naamini kwamba ni katika wabunge waliokaa Chake Chake wamefanya, sisemi hawajafanya, na naomba ieleweke hivyo kwamba wamefanya, lakini mimi naamini binafsi kwenye nafsi yangu na akili yangu kwamba mimi nimefanya mengi kwa muda mfupi wakati chama kina mgogoro mkubwa.
Okay, labda kwa kumalizia, hivi karibuni tuliona kabisa mwenyekiti wa chama chenu alikutangaza kuwa kaimu naibu katibu wa CUF. Mpaka sasa majukumu uliopewa umefanya nini? Tuna tetesi kwamba mumeshindwa hata kuchagua baadhi ya wakurugenzi, jukumu ambalo wewe ulitakiwa kuchangia. Mpaka sasa labda kipi kimewakwaza ambayo haya yamewafanya kutokutimia, ikiwemo kuchagua wakurugenzi wa idara mbalimbali?
Kwanza niweke sawa ndugu mtangazaji hapa. Mimi ni kaimu katibu mtendaji, sio kaimu naibu katibu mkuu. Kaimu katibu mtendaji wa jumuiya ya vijana ya CUF Taifa. Sasa suala la uteuzi, sisi jukumu letu la kwanza ni kukamilisha chaguzi za jumuiya kwenye ngazi zote, kwa maana ya kuanzia tawi pale ambapo uchaguzi haukufanyika, kata kwa upande wa bara, lakini majimbo pia kwa upande wa bara na visiwani, wilaya, chama chetu hakina mkoa sisi, baadaye taifa. Hili ndio jukumu letu la msingi. Suala la kuteua secretariat ama timu ya kutusaidia sisi ni suala la mkakati. Sawa, hauwezi kuteua tu from nowhere. Tunaelewana? Kwa hiyo tuliteua, kuna nafasi moja tu. Sawa? Na hii kitu inahitaji screening. Hata rais au kiongozi wowote wa nchi aliopewa mamlaka ya kuteua, sawa, anaweza akaiweka nafasi pending kwa sababu tu ya kufanya screening, nani anafaa kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kimsingi ninachotaka kusema, suala la kuteua eti mkurugenzi ama mmoja katika wajumbe hao haifanyi wala haisababishi sisi tusiendelee kufanya kazi zetu. Ni sawa sawa na kuwa kwenye kikao baadaye wajumbe watatu hawakuja, lakini koramu imetimia, kazi za jumuiya hiyo au ya taasisi hiyo zitaendelea. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri, na utakumbuka kwamba uteuzi umefanyika hivi karibuni. Sawa? Nimekwambia kwamba tuko kwenye mikakati, jumuiya ya vijana ifanye nini, jumuiya ya wazee ifanye nini, jumuiya ya wanawake ifanye nini, si ndio? Kwa hiyo hizi ndio utaratibu, ni tukipanga SP yetu, mkakati wetu kwamba jumuiya inafanya majukumu haya, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazee inafanya majukumu hayo, hapo tutakuwa tunaenda kufanya hilo jambo tulilokabidhiwa. Na kwa maana hiyo basi, na waelewe Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wake, kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha tunakamilisha chaguzi za jumuiya popote pale kwenye nchi yetu.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Kaiza, kuna swala moja ambalo limekuwa likinong'onwa na watu wengi kabisa kwamba wengi wenu walioamua kubakia chama cha wananchi CUF Na hususan ukihusishwa miongoni mwao ni wewe, kwamba kuna tafsiri inakuja kwamba dhamira yenu ni kuelekea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Bila shaka hili utakuwa unalisikia. Na je, ufafanuzi wake ukoje? Hali hili lina ukweli wote?
Kwanza suala la kuhamia chama unachotaka ni suala la mtu binafsi, ni uhuru wa kikatiba, ni uhuru wa kivyama mwenyewe. Kwa hiyo suala hili mimi nikihamia kesho, kwanza walioingia ACT si wametumia uhuru wao, na waliobaki CUF tumetumia uhuru wetu. Nilipochagua kuingia CUF nilitumia uhuru wangu, au atoke mtu ambaye aseme nilikushawishi mimi uingie CUF. Kwa hiyo na wao walipoamua kuhama CUF wakaiacha CUF wakaenda ACT, waliamua hivyo. Kwa hiyo suala la kuhamia CCM walio sisi tuliobaki CUF, yani kwa maana ya wabunge wa CUF au tulio ni wabunge wa CUF, kwa sababu sasa hivi kwanza nikuambie kwamba ni wote ni CUF. Hakuna mbunge asio CUF mle bungeni. Hakuna mbunge wa ACT, ni mmoja tu bungeni, ni Zitto Zuberi Kabwe. Lakini waliobaki wote waliotoka Pemba, kwanza wasiwalahai watu wao ni CUF na wanaendelea kujaza kama CUF. Ama kama kuna mmoja anasema yeye ana chama chingine, aje anikanushie leo kwamba yeye ni chama fulani. Kwa hiyo wote wale ni CUF na wataendelea kubaki CUF mpaka pale watakapoamua kwamba sasa tunaenda kwenye, na huo ni uhuru wao. Kwa hiyo suala la kuhama chama hichi kwenda chengine, ukiona maslahi mapana sawa ya taasisi, maslahi mapana ya nchi unayoyatarajia, maslahi mapana yako binafsi unayoyatarajia hayapatikani sehemu yoyote, unaweza ukahama. Sawa sawa, ni sawa sawa na mfugaji kutafuta malisho. Kama malisho ya Zanzibar hayapatikani, kama malisho ya Tanzania hayapatikani, kama malisho ya chama cha CUF hayapatikani ndani ya taasisi yangu, kama malisho yangu binafsi hayapatikani, basi huwezi kukaa kwenye chama hicho. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Kwa hiyo kimsingi, na nataka niweke vizuri hili. Kuna hili suala la kwamba kuna neno moja ambalo hukuniuliza vizuri, lakini nataka nilifanyie ufafanuzi. Wengi wa tuliobaki CUF linatumika neno la usaliti, kwamba sisi tumesaliti. Sawa? Na tukimuuliza mtu hatuambii umesaliti nini. Msaliti sisi tuliobaki kwenye CUF, nilisema kwamba tumeamini historia ya chama hichi, tumeamini shabaha, tumeamini itikadi, tumeamini sera na misingi yake katika ujenzi hata na uendeaji wa mambo yake. Hatukuamini katika mtu, tuliamini katika misingi yake, kwa sababu mtu anaweza kuondoka, lakini taasisi itaendelea kubaki kwa sababu ya misingi yake hiyo. Ni sawa sawa na Zanzibar, tumepisha marais wote, lakini Zanzibar imebaki kama Zanzibar. Kwa hiyo CUF itaendelea kubaki kama CUF. Na kama tungeamini mtu, sawa, basi hivi vyama vyote vingekufa. Tunatoa mfano, wangeamini CCM Nyerere ndio CCM, leo CCM isingekuwa. Hawezi kuwa mtu mkubwa kuliko chama. Sawa, nitoe mfano wa kidini na unisame kidogo, lakini ndio ilivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alioshushiwa Qur'ani. Na sisi tunapotafarukiana, tunapohitilafiana, tumeambiwa turudi kwenye Qur'ani na hadithi. Tunaelewana? Sasa mimi Yusuf Kaiza, si ndio? Sikumkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sijamkuta, lakini nimekuta Qur'ani iliyoshushwa kwake na vitabu, na leo mimi ni Muislamu. Tungeamini kwenye Muhammad, mimi na wewe leo ni Waislamu, sawa? Tungemwamini Muhammad na Muhammad akafa, leo tungekuta dini. Kwa hiyo kimsingi sisi tunachokisema, CUF itaendelea kuwepo na CUF itaimarika zaidi as the times comes, na itaendelea kuwa strong opposition kwenye uchaguzi uliopo kama ilivyokuwa toka 95 kwa upande wa Zanzibar na bara, Sawa, ikaja ikachukua nafasi vyama vingine kwa bara, lakini sisi tunaamini 2020 itaendelea CUF kuwa chama kikuu cha upinzani kwenye nchi hii, kwa maana kama vijana wa Juvi CUF tunasema hivyo kwamba, na mbunge wa chama cha wananchi CUF tunasema kwamba CUF itabaki kuwa strong opposition Zanzibar, lakini tuna mikakati pia ya kuwa strong opposition kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, leo hii tulikuwa naye Bwana Yusuf Kaiza Makame ambaye ni mbunge wa jimbo la Chake Chake kwenye mahojiano haya maalumu. Bila shaka umepata kumsikia vyema. Nikusihi tu usiache kusubscribe na kufuatilia channel yetu ya HabariKwanza. Bwana Kaiza, asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Shukrani.
Mtu umeonaje kwa poa?